Ikokoto safi. Jamani, kama ilivyo ada, mwenyekiti wa mashindano haya leo amekuwa hayupo. Mashindano yetu yalianza tarehe 25 mwezi wa 12 na tulihitimisha tarehe 1, lakini tukawa tuna kiporo cha mechi ya mshindi wa tatu. Tukakaa tukajiongeza, tukasema hapana, hawa tutawafuata kule kule, tuwakate mzizi wa fitna. Tukaongeza zawadi ikawa jezi. Jezi yenyewe naona mnaiona iko hapo chini, japo sikupenda sana ionekane uwanjani, lakini ndo nimekuja nayo. Sasa michezo yetu inakwenda na kauli mbiu. Nadhani hata kule nilikuwa naitamka hii kauli mbiu kwamba vijana ni jeshi lenye nguvu, tuwe wazalendo, tuijenge Ilula yetu. Vijana ni jeshi lenye nguvu, tuwe wazalendo, tuijenge Ilula yetu. Nikiwa kule nilisisitiza sana, nikasema Ilula tumechelewa. Nikawa nataja tuna mradi wa kituo cha afya lakini tumechelewa, inatakiwa tuhamasishe, tuhamasishane, tuchangie ili tuukamilishe. Lakini tuna mradi wa shule ya sekondari ya kata. Tena hiyo bahati nzuri inajengwa kwenu Ikokoto. Nikasema vijana tuwe wazalendo, tukubali kuchangia, lakini tuwe mabalozi, tutembee, tuwaelimishe wazee, tuwaelimishe kina mama, wote kwa pamoja tukichangia, kituo cha afya kitajengwa, sekondari ya kata itajengwa. Hii ndio imekuwa wimbo wangu. Kwa hiyo lengo la mashindano sio jingine. Lengo la mashindano ni kuhamasishana kwenda kufanya maendeleo. Japo mashindano yamekuwa na nini? Yamekuwa na zawadi. Lakini lengo la mashindano sio kutoa zawadi tu, ni kuhamasishana kwenda kufanya mambo ya maendeleo. Na mimi kama mwenyekiti nimekuwa najitahidi sana kuhamasisha vijana twende tukashiriki maendeleo. Japo kuna sehemu unakuta wanakuwa hawanielewi. Ya, hilo nalo linatokea. Mfano kuna sehemu mimi kipaumbele niliona iwe shule, wenzangu wakawa wameona iwe kituo cha afya, wakasema mwenyekiti anakwamisha ujenzi wa kituo cha afya. Kumbe sivyo. Mimi naamini katika elimu, nikaona kipaumbele kwa nini sio shule ya kata? Lakini kikao halali kikasema waanze kujenga kituo cha afya. Naamini na shule nayo itajengwa. Sasa sisi vijana wajibu wetu ni nini? Kwenda kuhamasisha. Tuwe mabalozi huko tunakokwenda. Tuwaambie kina mama, tuwaambie kina baba, tuwaambie wake zetu wachangie ile pesa kiasi cha shilingi 20,000 ili tujenge kituo cha afya, ili tujenge sekondari ya kata. Lakini sio 20,000 tu. Si vijana tunaonga jamani. Uongo kweli? Hata mimi kijana bwana, tunaonga. Kama unaweza kuonga 50,000, kwa nini usitoe 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya?
Atakuwa imependeza.
Kama unaweza kukaa baa ukanywa bia. Umeelewana vijana? Kama unaweza kukaa baa ukanywa bia za shilingi 100,000, unashindwaje kuchukua 200,000 ukaenda kutoa ikajenga kituo cha afya au ikajenga sekondari, na inakuwa ni sehemu ya ibada, unapata na thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo lengo vijana ni kuhamasishana, tujitoe. Umelima, umevuna, unaona hapa naweza nikatoa 200,000 nikaenda nikachangia pale kwenye sekondari ya kata au nikachangia pale kwenye kituo cha afya, linakuwa jambo bora zaidi. Ilula yetu kwa kuijenga ni sisi wana Ilula. Huo ndio ukweli. Hakuna malaika atakayeshuka kutoka huko akaja kutujengea nini? Ilula yetu tutaijenga wenyewe, na tumechelewa. Mimi kilio changu huwa nalia, mimi nilikuwa pwani kule. Nimeishi pwani na nilikuwa kiongozi hivi hivi. Nilikuwa nasikitika wakati fulani tunajenga vituo vya afya, tunajenga sekondari za kata. Kwenye kata yangu mimi nilikuwa naishi kwetu, tulikuwa na shule tatu za kata. Nilikuwa nasikitika wakati fulani, mbona kwetu hamna? Na ndio maana 2015 nikasema hapana, narudi nyumbani, nitaishi nyumbani. Nikaacha na kazi, kavunja mkataba, nikarudi nyumbani. Nikaja kufanya kazi zangu zile zile za asili ambazo wengi mnajua ninazozifanya. Nikasema nitafanya hizi na nitahamasisha maendeleo Ilula. Kwa hiyo hilo ndio lengo la mashindano. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tukitoka hapa sisi tukawe mabalozi, tuhamasishe wenzetu wafanye nini? Watoe. Lakini mwisho niongelee sasa michezo. Jamani, tucheze fair play. Sidhani kama tutavunjana humo tutaipata hata hiyo 20,000 ya ujenzi wa kituo cha afya au pesa kwa ajili ya ujenzi wa nini wa sekondari ya kata au nguvu kazi, tutaikosa mkivunjana. Mimi naamini mtacheza fair play. Mchezo ni furaha, lakini mchezo ni urafiki. Tunajenga mahusiano baina ya Ikokoto juu na Ikokoto chini. Kwa tucheze hivyo. Sawa jamani? Kwa haya machache mimi niseme nawatakia mchezo mwema. Niko pembeni na wasubiri yule wa kubeba jezi nije nimkabidhi jezi yake. Mwenyekiti wa mashindano ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Ilula anasema niwasalimie sana, yupo darasani anafanya mitihani. Anawapenda sana. Ikokoto safi. Kila la heri.
Amina, amina.